Station humu unajua kuna kamera nyingi, watu wasije wakaonekana huyu mbona anapeana kitu gani na machafu chafu, afu huyu yuko smart, si unajua zile au hawa ndio watakuwa madila wamekuja kuuziana madawa mpaka humu. Sometime moja kweli yuko mteja, mtu yuko Pick n Pay au yuko Park Station ndani mule anakupigia simu, unaenda pale pale mzee, umemshikisha, umechukua hela yako, umembana, si unajua zile. Sasa zile imeenda kule kwenye kamera, watu wanakuwa wanaangalia, wale wampeana nini pale? Yaani kuna watu ambao wako ofisini wanaziangalia zile kamera, wanacheza na zile kamera zote za mabarabarani pale town.
Kamera.
Pale kutakuwa kuna dili linafanyika pale. Mbona yule kainuka, kuna kitu kaenda kampa yule. Mwisho siku unakuta ugeni huo, mpaka unajiuliza ugeni umekujaje? Si unajua unaweza ukatafuta mchawi nani?
Mm.
Lakini kumbe kamera.
Kamera.
Basi nikamwambia mwanangu, sasa wewe itie kwenye begi, afu ile begi yani kama wewe kalitupe tu pale. Afu ile jichenge. Mazungumzo na mimi tena hapo ya uwe. Kwa tukitoka nje tena hapo kama hatujuani. Kweli yule bingwa akafanya vile vile kama nilivyomuelekeza.
Mm.
Akafanya vile vile kama nilivyomuelekeza.
Mm.
Kaenda katia ile mzigo kwenye begi, zile pipe za Krista. Alipotia kwenye begi, akaenda katupa ile begi kwenye dustbin. Dustbin ya takataka.
Mm.
Mimi nimeona pap, kashatupa tayari. Okay. Nilimwambia bibi ngoja mimi nikaichukue. Akaniambia nenda mimi. Haya, I'm wait for you. Mimi nakusubiri wewe nenda.
Mm. Mimi nakusubiri.
Basi mimi ikabidi nitoke pale nikazugazuga pale, nimechukua sigara, nimetoka sasa kwa nje. Nimewasha sigara. Huku navuta sigara yangu mzee, naliangalia ile begi, asiende pale mtu akalichukua, nalichezeshea ile begi. Baadaye nikazunguka hivi tata, nikafika pale, nikatupa tupa karatasi pale, nilikuwa nimeshika mkononi, afu nikachukua na ile begi lenye vile vibomba sasa. Naingia navyo ndani mdogo mdogo. Nakuja ndani pale, huku naangalia saa, muda wa treni kuondoka.
Mm.
Basi nimeangalia saa, kweli nikafanikiwa ile begi. Katika kupita pale kuna kidude kina scan. Kitu cha chuma chochote hata mkanda lazima ulie.
Ah.
Unajua zile. Napita mara kwanza ile goma kikalia taa nyekundu. Mama yangu nikasema da. Huku namuomba Mungu.
Shakamata.
Naomba Mungu hapa jamani, hicho kilicholia nini? Sio mkanda au nini au sio hivi vidude hivi. Huko kibegi cha kile Kristo nimekishika mkononi kiasi kwamba hata kama ndo pale nilikuwa nimepanga hapa nakuja kuisha tu hapa mzee, nampiga nacho kile kibegi usoni afu na kikanyaga kanyaga. Nipoteze ushahidi wenyewe wote, nivivunje vunje vibomba mbali. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Ndio nikawa nimepanga hivyo. Sasa nataka kupita hivi. Si unajua ile milango ya ambayo ukisogelea tu yenyewe inajifungua.
Ah.
Afu ukiingia inajifunga yenyewe.
Ah.
Inakuwa ina sense. Basi. Sasa pale kile kile yani ukiwa una kitu chochote lazima ijisense, afu ufunguki mlango. Ukiwa upo clean na nini, unafunguka fresh unapita. Bibi akaanza pale kafika tu, ukafunguka kaingia. Nafika mimi pale na kibegi changu sasa. Afu umedinda mlango hujafunguka. Mama yangu wewe. Bibi macho kule ndani yamemtoka, ananisubiri mimi sasa. Akawa kashika kichwa hivi. Watu wengine abiria wengine wakawa wanamshangaa. Huyu vipi? Mbona yule mtu basha wake alipofika pale wale wana nini? Yaani akawapa watu question mark pale.
Mm.
Ana nini? Mbona kashika kichwa yeye? Pale takuwa kuna kitu pale yule. Mimi pale kilivyogoma tena mlango haufunguki. Nikawa hata natamani niufungue kwa kuforce, lakini sasa ndio haiwezekani. Mambo yamekwenda ki electronic yale. Si unajua zile.
Ah. Ah.
Titi tena goma lifunguki. Akaja security wa pale. Akaniuliza, kwani wewe una nini? Mbona ngoma inakataa kusoma hapa hivi vipi?
Haifunguki.
Ikabidi nitoe saa, nilikuwa na saa moja ya gold. Ikabidi nitoe ile saa nikaivua. Nikatoa na pete nikavua. Nikawa nimesahau mkanda. Kupita tena nikatoa na mkanda. Kutoa na mkanda huku naomba Mungu. Bibie kule kashikwa na bumbuazi na question mark haelewi sasa pale.
Haelewi, moja kai mbili kai.
Moja haikai mbili haikai. Sio ndio vile vidude vinamlilia hapa na jamani ndio anaisha hapa.
Mm.
Basi. Yule askari sasa mavumbani, umeona Mungu alivyokosea Osman.
Mm.
Huku mimi najiandaa kuvua mkanda, lete kusaidia ile begi.
Mm.
Unajua zile. Kuna nini? Nikamwambia humo kuna t-shirt yangu tu moja mbili, naenda tu hapo na nini. Basi kumbe mkanda hiyo ndio basi lete nikusaidia hapo uvuke. Kweli yule askari nilivyompa kile kibegi Yeye sasa yes apiti pale. Yeye askari akawa kapita huko, basi lete nikusaidie. Yeye kakichukua kile kibegi, yeye akawa kapita nacho kwa upande wa pili. Si nimesema vizuri? Hajapitia pale. Mimi nilipotoa ule mkanda, chui chui chui, goma likafunguka, nikapita. Kwa kile kibegi sikukipitisha kwenye ule mkanda ambapo unaingizwa kwenye ile mashine. Kwenye kuteleza nikakichukulia mlango wa pili. Sikukipitisha kwenye mkanda ule. Yule alileta shobo tu mwenyewe anisaidie. Ili mradi mimi nivue mkanda, nivue na saa kila kitu ili niweze kupita pale. Sasa mimi nilipofika upande wa pili, si ndo kaniletea na mimi upande wa huku wa pili sasa kile kibegi akasahau kukiweka kwenye ile mashine pale ambapo ndio inapita.
Mm.
Si unajua kama airport zile mashine zao ambapo unaweka mabegi.
Mm. Kwani lazima itakuwa inalia kwenye glasi kama vile
Nini ile ina sensi.
glasi?
Glass yenyewe ina sensi pale.
Ah bwana.
Yeye ilikuwa kama wanakiita kisinderela huku, huku ndo wanaita kisinderela cha kukupapasa hivi, haitakiwi chuma, haitakiwi nini, inalia.
Sasa tulipita kwenye mashine.
Mimi nimepita kwenye mashine sasa, kile kidude si kibegi nimempa yule bingwa kule.
Aha.
Kwa yule kapita nacho huku security wa pale, hajakipitisha pale.
Mm.
Sio umenisoma kile kibegi changu nilichoshika hajakipitisha pale.
Mm.
Yeye kapita nacho huku.
Sawa, twende kazi, aha.
Mimi nimepita huku sana, akaja sasa akanigia kile kibegi. Basi nikaona mavumba tayari nishatusua hapa. Sio umenisoma vizuri? Mimi nikachomekea, nikavaa mkanda wangu vizuri, nikavaa na pete yangu pale, nikawa nimechukua kibegi changu. Baby, ile namsogelea tu mchumba, si unajua zile. Nikamwambia baby, kuwa makini. Kuwa makini. Mimi hapa tena yani mpaka unapita pale yenyewe ndio moyo unatulia yani, lakini nilikuwa tayari yani nishaona yani nishakupoteza tayari yani.
Na unatulia. Mm.
Nilikuwa na wasiwasi. Nikamwambia usikonde, ngoja tukaombe Mungu, bado safari yetu bado haijafika, ngoja tuombe Mungu mbele ya safari.
Bado.
Tumeingia kwenye treni sasa, tunasubiri muda chuma kiamshe.
Mm.
Tupo kwenye treni ndani, kabla ya chuma haijaamsha pale kwenda kuanza safari ya Marekani, unapita ugeni mule ndani wa wazee. Wazee wawili wanapita kukamilisha usalama nini ile abiria mko sawa jamani wote na nini ile.
Mm.
Mi bwana pale nikaingia mapepe, nikaona sio kweli. Nilivyoona tu wale wageni wameanza behewa lile la nyuma yetu kabla ya hili letu. Nikaona hawa wanaanza behewa moja baada ya lingine.
Bado mwingine, aha.
Nikawa mimi bwana pale nikaingia mapepe. Nikaenda chooni, kile kibegi nikaenda nikakiacha kule kule chooni.
Mm. Mm.
Nikatoka nacho kile kibegi kile, ta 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 ta, nikaenda nacho kule chooni kule, nikafika nikakiacha kule. Afu mimi nikarudi nikakaa. Sasa basi wale wageni wamefika pale, wale wazee wameingia pale, jamani abiria vipi? Wanaangalia kila mmoja aonyeshe tiketi yake. Basi tiketi yake nilivyoona tu kila mmoja aonyeshe tiketi yake, nikaona kabisa hapa kutakuwa tushauzwa hapa, afu wale wanaangalia tiketi namba fulani fulani fulani. Yaani nikaona nishaisi hivyo. Lakini nikaona poa, mimi lile begi yoyote yule atakayeshoboka tu kusema ni langu ndo naruka naye, lakini mimi nishaitelekeza chooni hapa poa.
Mm.
Wakiniambia lete vitu vyako ndio tuangalie, mimi hapa naruka nao. Na mimi ile begi nalikataa.
Mm.
Begi sasa nikawa nimelipeleka chooni, nimetulia. Kaja mzee, imefika zamu yetu sasa pale. Anaangalia tiketi, You go Marekani, Yeah, go Marekani. Si unajua zile unakagua kagua tiketi. Nimefika upande wangu, kamaliza, yule mmoja akaingia chooni. Choo kipo kwa pembeni pale. Mama alipoingia chooni tu nikasema, eh? Nikawa nimeweka nyuma ya sinki, ile sinki la kukaa la kujisaidia, nikawa nimeweka kwenye ile mashine ambayo inajaa maji ya kuflash. Ile mtungi nikawa nimeweka kwa nyuma yake kuna kinafasi. Sasa yule bingwa kaingia mwe chooni, jamani kuna abiria kasahau mzigo wa nani, anatangaza. Katoka na kile kibegi kakishika. Kuna abiria kasahau mzigo wake huu. Kuna begi jamani, kuna abiria yote aliyosahau mzigo chooni. Mimi nilivyoona vile tu nikaona huyu atakuwa kashafungua, kashajua haya ni mazibu na nini, afu anamtafuta muhusika hapa wamuoe. Mimi nikaabudu buyu kali. Buyu la kali. Jamani abiria, sasa kuna abiria wengine wakawa wamelala. Mimi nikachukua ile advantage ile. Nikamwambia nahisi kutakuwa kuna watu wengine wamelala, nahisi hilo begi itakuwa la mmoja kati ya watu, kwa sababu unaona kuna abiria wengine wamelala. Wanaweza ikawa labda ndio la kwao au vipi, sema litundike pale mwenyewe mpaka tunafika, akiliona mzigo wake atachukua. Kumbe yule mzee Mavumba bwana Mungu Sasmani hakutaka, hakufungua mule ndani. Kalibeba tu kama lilivyo basi. Akawa anatangaza pale basi. Nilivyompa ile introduction kauli kaitundika kwa pale juu.
Angekuwa askari wa kibongo lazima afungue aibe.
Lazima afungue ya. Tena aibe, I mean, tena chooni. Alikuwa na kisachi huko huko chooni, na ndio kama ndio angekuta mazibo sasa hapa ndio zingeanza sachi, mwisho wa siku akaangalia kama, lakini Mavumba mwanangu yule askari hakulifungua ile begi, ila kaja nalo vile vile katangaza. Mwisho wa siku mimi nilivyomwambia, nilimpa tu kauli moja, kutakuwa kuna abiria wengine wamelala hapa, sema sio vizuri kuwaamsha watu, huwezi jua watu wamechoka, usiwaamshe, ila liweke pale, aliwezi kupotea, litundike tu pale, mwenyewe akiamka wataliona, kwa sababu wengi tu wamelala, usiona watu wamechoka choka wengine.
Ndege pale. Inawezekana la Davis hilo.
Kuna mtu linaweza likawa la Davis alafu kalitelekeza kidogo somewhere kinyamsisi. Kwa hiyo mimi nilipomwambia vile, yule bingwa akawa kanielewa. Yule askari mwingine wamaliza hao, wakashuka, mara chuma ile inaanza safari. Chuma ilipoanza safari, na mimi nikasema ile begi liache kwanza pale pale, sishobokei kwanza mpaka chuma ichanganye. Chuma imeanza safari, ile begi safari limekaa lisaa ya kwanza, chuma inayoyoma tu, ishaanza safari, tunaitafuta Marikana.
Mm.
Chuma inayoyoma tu, chuma inayoyoma tu, saa la pili. Sisi kama kawaida mzee, huku nampigia mwanangu Uche, huku tunawasiliana njiani. Si unajua Uche yuko golini huko anaendeleza harakati.
Mm. Mm.
Huku tunawasiliana.
Mm.
Lisaa la tatu, lisaa la nne, kile kibegi kiko pale pale. Watu wote mpaka washaamka. Si unajua zile, watu wote washaamka, wamekwenda kununua zake, kunafika sehemu mzee chuma imepaki, watu wamenunua zake, begi liko pale pale. Tumeenda mzee mwanangu masaa mpaka matano amefika, ameingia saa la sita, tunakaribia kufika sasa pale Marikana. Tunakaribia kufika pale Marikana, tukatangazia abiria sijui wa kitu fulani, sasa tunakaribia kuingia Marikana, wakatangazia tangazia pale. Kaona sasa hapa ngoja kwanza ile begi mimi silishobokei kwanza, niangalie hali ya hapa station ya huku. Usalama kwanza iko vipi? Nisichukulie poa poa tu kama huku mjini nilipotoka. Sijui umesema vizuri?
Mm.
Ngoja sasa. Nikamwambia bibie, mimi nitaanza kutoka kwanza nikaangalia mazingira ya kiusalama nje, ila nitakuomba unisaidie tu kulibeba nitakapokupigia simu toka nalo.
Nampekea mwenzako kipira sasa.
Umeona ninavyomwambia? Yaani mimi natoka nje kwanza natangulia, ila wewe mimi nitaomba unisaidie, wewe ndio utatoka nalo. Sijui umesema vizuri?
Mm.
Utatoka nalo begi la mazibo. Basi chuma imeenda mzee, imepaki. Baada ya kupaki pale, mimi nikashuka wa kwanza mzee, kushuka mimi kwanza ile nikawa naangalia pale mazingira ya pale station kwa wako vipi na mlango wa kutokea nikaona mbona baridi baridi tu, sema kuna watu wengine, na nikawa nawachukulia kabisa hawa ni askari. Sema si unajua kama airport nani unazikuta ile afisa lakini kavaa shati lake nini si unajua zile, lakini mzee si unajua zile
Kashisha kijana ni. Mm. Nakuwa kama afande Saleh huyo.
avai uniform kavaa nguo zake za nyumbani tu, afu ile mikausho mikali ana glasi yake si unajua zile kinyamsisi.
Mm. Mm.
Kweli wale kumbe wapo pale katika kuangalia abiria na kusachisachi na mabegi mabegi, ukishakuwa suspected basi wanakutia mguu kati, unajibu jibu maswali yao na nini, si unajua zile.
Mm.
Mimi nikachezesha chezesha, mimi nikawa nimechukulia baridi baridi tu, baridi baridi tu poa.
Baridi poa tu.
Nikamwambia baby, toka na hilo begi njoo nalo mdogo mdogo, sijui umenielewa vizuri, njoo nalo mdogo mdogo, mazingira yote safi kabisa hapa. Tena huku kijiji hichi cha Marikana hamna wazee wazee kama kule tulipotoka hiyo begi. Yaani akaitikia tu kilo, yani kilo upande ndio hivyo, mimi mume wake nishasema.
Sasa ni yote tabu, yani ungechukua mtungi wako wa gesi ungeenda kutengezea kule kule Marekani.
Sasa kule mimi nitafikia wapi? Na wakati ninaenda hata sijui ninapokwenda wapi, naenda tu kutafuta wateja. Ni sehemu kama vile nimebeba nimeenda kuliziki somewhere. Sijui ninapofikia wapi, sijui ninapokwenda kwa nani na nani. Nitakuwa natengenezea barabarani au guest hotelini. Na mtungi wa guest usiku unawaza guest kwenye hoteli ya guest zingine zina kamera. Mtu anakuona usiku unatengeneza mambo yako, unashangaa umekuja kung'oka. Watu wanapiga simu tu reception pale, chumba namba fulani, huyu abiria wetu, mteja wetu, kuna mambo anayafanya ndani. Mimi hata unga ndikopo sisagii hotelini guest. Naingia chooni ndio nasaga vitu vyangu.
Mm.
Sio tu reception, niko makini vibaya mno yani. Basi bibi anakuja na kile kimkoba, wale watu wawili watatu wa mbele yake.
Mm.
Shangaa wa kwanza kawekwa pembeni. Na zile zile tu chafu unakuta mtu kachomekea yuko safi.
Alimwangalia.
Akamwangalia ta. Sasa bibi anakuja, si unajua tena piskali nyeupe, si unajua zile sister du ile nywele zinatimka timka namna hii, si unajua zile mtoto mchumba kala glass na nini.
Ah. Hujamfuja hapo.
Bado sijamfuja. Ndio anabeba mzigo lakini sio tani kubwa kivile.
Mm.
Sasa.